Habari ya saizi. Bwana, leo nimepata simulizi mpya. Jamani, tusisahau kwenda YouTube kwa ajili ya kumalizia hii story yetu, kwa sababu TikTok huwezi ukaposti story ndefu sana. Kwa hiyo YouTube inakuwa ni full yote imemalizika moja kwa moja. Tusisahau kusubscribe ili nikiposti story huo unaziona, na kuna baadhi ya story nyingi tu wanaziposti kule YouTube, huku TikTok kuna zingine unakuta sijaziposti. Bwana, leo nazungumzia kisa cha huyu jamaa ambaye alikuwa amemuoa mkewe, na baada ya kumuoa huyu mwanamke kwa muda mrefu akaja kupata changamoto ya kuto kuona macho. Mkewe akapatwa na ugonjwa ambao ukampelekea kiasi cha kwamba akashindwa kuona, akawa sasa macho yake mkewe yakawa hayaoni kabisa. Na anasema baada ya mkewe kufikia nao matatizo, sasa mwanamke ndani akaanza kuzidisha wivu, ukawa ni mkubwa sana, na mwisho wa siku inapelekea kuna wakati anasema nikichelewa kurudi nyumbani, mwanamke anafoka, anaongea, ananitukana kwa sababu anaamini kuwa labda huko nilikoenda kuna sehemu nilikuwa nimepitia au kuna mwanamke mwingine ambaye nilikuwa huenda nimeenda kufanya naye mambo ya ajabu. Anasema maisha yakawa yanaendelea, maisha yakawa yanasonga mbele. Baadhi ya ndugu zangu wakawa wananiambia kutokana na hali ya mkeo ya sasa hivi iliyopo, kwa nini usitafute mwanamke mwingine uwe mke wa pili? Lakini jamaa anasema hapana, sikuweza kumwacha mke wangu, japokuwa kuna baadhi ya ndugu wakawa wananishauri niweze kumwacha mke, lakini mimi nikasema hapana, siwezi kumwacha mke wangu kwa sababu ya ugonjwa uliomkuta. Maana ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali, ni mwanamke ambaye nimefanya naye mambo mengi sana. Kwa hiyo siwezi kumwacha mke kwa sababu ya huu ugonjwa. Kwa hiyo baadhi ya ndugu nikawa nawafungia vioo na kuwaambia msiniingilie kwenye ndoa yangu, na nikawa naendelea na maisha yangu. Ilifikia wakati mpaka ndugu wa mwanamke wakawa wananishangaa kwa kuona pamoja na mtoto wao malazi anayosumbuliwa nayo, lakini bado nilionyesha mapenzi na kumjali, japokuwa mwanamke yeye ndiye changamoto zilikuanzia kwake. Akawa sasa nyumbani vita, nikichelewa mambo yanakuwa ni mengi sana. Anasema siku zikawa zinasogea. Kuna siku nilikuwa nimerudi nyumbani, sikumkuta mke wangu. Niliingia na wasiwasi sana na kuona mke atakuwa ameelekea wapi, ni kwa sababu waoni, na nikajiuliza sana, au kuna mtu ambaye amekuja kumchukua, kuna sehemu amempeleka. Anasema nilirudi nyumbani mida ya saa 1 ya jioni, mpaka saa 3 mke wangu hajarudi nyumbani. Nikawa bado nimepatwa na wasiwasi, nikaanza kupiga simu kwa ndugu upande wake na kuuliza kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa amekuja labda amemchukua. Nikapiga mpaka simu upande wa ndugu zangu mimi ukiumeni, lakini bado kila mtu alisema hakuna mtu ambaye amekuja kumchukua mkeo hapo nyumbani kwako. Na baada ya kuona imefika mpaka saa 4 usiku, nikawa sasa nimepatwa na wasiwasi, ikabidi niende mpaka kwa mjumbe na nikamwelekeza mjumbe hali halisi jinsi ilivyo, na akaniambia sasa ngoja tuone mpaka itakapofika saa 6 itabidi twende kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kujua, tukatoe ripoti. Anasema saa 6 ikafika, nikaenda mpaka kituo cha polisi nikaelekeza, na wakaniambia hamna shida, ngoja tujaribu kufuatilia, na wewe nenda kaendelea kufanya uchunguzi na kumtafuta, huenda kuna sehemu alikuwa ameenda akakosea njia, kuna sehemu amekaa tu labda hajui ni wapi pa kuelekea. Kweli nikaa nimesubiria. Sasa baada ya kufika inakaribia mida ya saa 6, anasema nikaona kuna pikipiki ambayo ilikuwa imekuja pale nyumbani kwangu. Nikajiuliza hii pikipiki ni ya nani? Nikaona ile pikipiki anashuka mwanamke kwenye ile pikipiki. Alafu yule jamaa bodaboda anamleta mpaka mlangoni. Wakati huo mimi nimekaa kwenye nyumba yangu kwa pembeni nikiwa naangalia mke wangu labda ni wapi niende nikamtafute. Anasema nilipoangalia vizuri nikamwona ni mke wangu. Sasa nikajiuliza mke wangu alienda wapi na kwa nini hakuniaga? Anasema akaingizwa mpaka ndani. Mimi nikatoka. Baada ya kuingia ndani nilimuhoji mke wangu ulikuwa wapi, lakini akanambia kwa hiyo ina maana mimi kuwa kipofu ndo siruhusiwi kutembea. Ina maana mimi kutokana na haya malazi yangu ndo niwe tu mtu wa kukaa nyumbani, nisitembelee marafiki, nisiende kwenye baadhi ya mambo yangu. Mimi pia nilikuwa nina mambo yangu ambayo nayafanya, nilikuwa na marafiki zangu.
Nilikuwa ni mpango yangu wa biashara. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Lakini anasema sikutaka kuongea sana kwa sababu ningeonekana kama namnyanyasa au nambana yeye kutembea. Kwa hiyo ikanibidi sasa nikamwambia basi sawa, lakini huo unanipa taarifa. Maana mimi nilipatwa na wasiwasi, nikaenda mpaka polisi, mpaka kwa mjumbe kwa ajili yako mke wangu. Mimi sikukataze kutembea, lakini kwa jinsi ulivyo lazima niwe na wasiwasi. Anasema mwanamke akamwambia hapana, usio na wasiwasi, wewe kuwa na amani tu. Basi nikapotezea, tukaendelea na maisha yetu. Sasa kuna siku mke wangu aliniambia, mume wangu mimi ndatoka. Nikamwambia sawa. Akaniambia nitatoka mida ya saa 4 asubuhi, nadhani mpaka kwenye saa 10 ndarudi. Nikamwambia sawa. Kweli siku hiyo akawa ametoka saa 10 akawa amerejea. Lakini yule mtu aliyomleta mwanzo ndiye yule yule aliyomleta kwa mara ya pili tena. Sasa nikajiuliza, nikamwambia mke wangu, huyu mtu unajuana naye? Akanambia huyu ni bodaboda wangu. Kwa hiyo nilikuwa na safari zangu huwa namuita ananipeleka ambapo napataka. Na huyu mimi ni bodaboda wangu muda mrefu kabla hata sijapatwa na matatizo. Kwa hiyo hata sehemu ambazo huwa naenda yeye anazifahamu, ndio maana huwa namtumia yeye kila kwenye safari yangu. Jamaa anasema pia nikapotezea. Sasa unajua siku zote siku za mwizi wanasema huwa ni 40. Siku moja nikiwa nimekaa nyumbani, simu ya mke wangu ikawa inaita. Ikabidi nichukue ile simu nipokee. Nikasikia sauti ikisema, najua leo nimekushtukiza sana, lakini kiukweli nimekumisi mno. Na kama unavyonijua, mimi huwa nikikumisi tu nashindwa kujizuia. Tafadhali na kuomba uje. Jiandae hapo, mimi nakuja kukuchukua sasa hivi. Anasema baada ya kuongea yale maneno mimi sikujibu kitu chochote. Nikaamua kukata simu. Mke wangu aliporudi, nikamwambia mke wangu kuna simu iliingia. Akawa ameshtuka sana na kuniuliza umepokea? Nikamwambia hapana, sijapokea. Akanambia oh, sawa, nipe hiyo simu. Nikampa simu. Nikamwona bado kama ni mtu mwenye wasiwasi na kuniuliza kweli hujapokea mume wangu? Nikamwambia ndio, sijapokea hiyo simu. Lakini mwanamke bado alikuwa mwenye wasiwasi. Sasa nikawa najiuliza, huyu mke wangu, huyu mtu atakuwa ni nani? Na mke wangu kwa nini? Na maana huyu mtu ameanza naye mahusiano lini? Nikasema hebu ngoja nimuone huyu mtu ni nani. Sasa anasema baadaye nikawa nimemwambia mke wangu mimi natoka. Baada ya kutoka nikawa sijatoka, kuna sehemu nikawa nimeenda tu, kwa sababu pale tulipo tunakaa ni kuna mtaa, kwa hiyo nikawa kuna sehemu nimeenda nimekaa pale kwenye lile duka. Kweli nikaona pikipiki inakuja, yule yule jamaa bodaboda akaja mpaka ndani, nikamwona anatoka na mke wangu anapakizana au anaondoka. Sasa baada ya mida mida tena ya jioni, nikamwona mke wangu anarudishwa nyumbani. Nikamuuliza mke, ulikuwa wapi? Akaniambia kuna sehemu nilienda. Mimi sio mtoto mdogo, sitaki unifuatilie sana. Anasema nikavumilia, lakini nikaja kumtafuta yule jamaa anakopatikana ni wapi. Baada ya kumpata yule jamaa anakopatikana ni wapi, nikaenda mpaka kwenye kijiwe chake na nikamwambia, bwana ndugu yangu, kuna sehemu naomba unipeleke. Kwa sababu ni bodaboda wa mke wangu, nikaona hamna shida. Kuna sehemu naomba unipeleke, lakini huyu mtu hii sehemu ambako naelekea nataka nimpigie simu kabisa, kwa sababu mimi simu yangu haina salio. Jamaa kanipa simu. Baada ya kupiga nikawa nimebipu kwenye namba yangu nyingine tofauti, na simu yangu nilikuwa nimeweka vibration. Nikabipu, alafu kisha kanipeleka hiyo sehemu. Baadaye baada ya kurudi nikaangalia ile namba ambayo amenibipu nayo na nikaenda kuifananisha na ile namba ambayo ilipiga kwenye simu ya mke wangu, nikagundua ni namba hiyo hiyo, ni namba moja. Na hapo ndipo nilipogundua kumbe mke wangu ana mahusiano na huyu kijana bodaboda. Kwa hiyo kitu ambacho nikawa najiuliza na kinaniumiza kichwa, haya mahusiano yalianza lini? Kwa sababu before sijawahi kumuona huyu jamaa, nimeanza kumuona hivi karibuni baada ya mke wangu kupitia hizi changamoto za kuumwa, baada ya kuwa anakuja mara sijui hivi na hivi. Na baadaye nikaja kukaa na mke wangu na kumwambia mke wangu, mimi najua wewe kuna mtu upo naye kwenye mahusiano. Akawa ameruka na kushtuka na kujifanya kama napiga piga kelele, sijui nini sijui nini. Nikamwambia hapana, kuna siku simu ilipigwa 1 2 3, nataka uniambie huyu mtu mahusiano yako yameanza lini? Mwanamke Nikakaa kimya na kumwambia, huyu mimi ni mtu ambaye najuana naye muda mrefu sana, niko naye muda mrefu sana. Nikamwambia mke wangu, umejuana naye muda mrefu muda gani wewe? Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tuishi hapa hapa, tumehamia juzi tu. Baada ya kumbana mke wangu, nikagundua kumbe haya mahusiano yameanza ni hivi karibuni. Na nikamwambia mke wangu, wewe ni mwanamke wa aina gani? Niko na wewe na kuvumilia, lakini bado unaumwa na matatizo haya, lakini bado unafanya uzinzi. Kweli mke wangu, tunahangaika kwa ajili ya kupona ugonjwa wako, lakini unatumia bado udhaifu huo huo, unakubali kuingia kwenye mahusiano na kijana kama huyu. Shida ni nini? Lakini mwanamke akaanza kulia na kuniambia, mimi najua wewe sasa hivi unipendi, tangu nimekuwa kipofu nachelewa kurudi nyumbani, una wanawake wengine huko. Mimi najua tu sasa hivi huwezi kunipenda tu kama zamani, na mimi nimeamua nitafute mtu. Lakini nikamwambia mke wangu, unachokiwaza mimi hicho hakipo kwenye akili yangu. Nikaongea naye mambo mengi sana na nikamwambia nakusamehe. Tukaendelea na maisha yetu. Na pale tukahama, tukahamia sehemu nyingine. Baada ya kuhama bwana, lakini bado mawasiliano ya mke wangu na yule jamaa yalikuwa yanaendelea. Na mwisho wa siku ikabidi sasa niwaite ndugu. Ndugu wa mwanamke walikuwa wameumia sana, na ndugu wa upande wangu mimi wakawa wamekasirika, na wote wakidai niweze kumpa talaka mke wangu na kumuacha. Lakini mimi nilikuwa na bado nina ile huruma, kwa sababu nikaona nikimwacha mke wangu nitaonekana nimemwacha kwa sababu ya maradhi yake. Nikaamua kukomaa na kuvumilia. Lakini kitu kilichokuja kuniumiza ni baada ya kugundua mke wangu nikimsikia akiongea na simu na huyu jamaa akimwambia, hapa nilipo nina mpango wa kuiba hizi hati za viwanja vyetu nilivyonunua na mume wangu, nikupe tuuze viwanja tukimbie tuende mbali tukaanze maisha yetu. Aisee, niliumia sana. Niliumia sana. Na huo ndo ukawa mwanzo na mwisho wa mimi kumwamini mke wangu tena. Nikaona mpaka imefikia stage anataka kuiba hati za viwanja, wauze na huyu mwanaume wa nje, wakimbie. Nikaona hapa mke wangu sio wangu tena, moyo wa mke wangu umeshabadilika. Na ndipo nilipoamua kutoa talaka kumpa mke wangu. Lakini baada ya kutoa talaka nilipitia wakati mgumu sana, kulala shida, kula shida, kazi haziendi, mambo hayaendi. Lakini namshukuru Mungu, sasa hivi kidogo moyo wangu una amani. Na hapa nilipo nina mpango wa kuoa mwanamke mwingine, japo kuwa mke wangu inaniuma. Na tulikuwa tuna viwanja vinne, nikaamua kumpa viwanja viwili na mimi nikabakiwa na viwanja viwili. Kwa hiyo jamaa anahitimisha stori yake akielezea jinsi mambo aliyokutana nayo kwenye ndoa, na anatushauri kuna wakati matatizo yanapotokea basi ni tujitahidi kuvumilia, na pia anashauri dada zetu, inapotokea changamoto basi jaribu kumwamini mtu wako. Yaani usiwe mtu ambaye unaweza ukaona kama labda eti kisa ulemavu wangu mimi fulani, labda mume wangu anaweza kawa hivi. Mwisho wa siku mwanadada anakuja kuharibu ndoa yake, na yule jamaa alikuwa anatembea naye akaja kumbwagia mbali na kumwacha akiwa kwenye majonzi mazito ya kumkosa mume, na bado hali yake ikiwa ni ile ile mbaya zaidi. Japokuwa jamaa anasema anamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu amjalie aweze kumrudia mkewe, huenda akawa amejirekebisha. E bwana, mlikuwa na mimi, asante sana kwa kufuatilia stori yangu na kipindi changu. Tuko pamoja, tutaendelea kuleteana simulizi na mikasa inayowakuta watu na baadhi ya changamoto zinazowakuta watu kwenye maisha yao na mahusiano yao. Shukrani.